Ripoti mpya iliyochapishwa na kutolewa kwa pamoja jana Jumatatu na Shirika la Chakula na Kilimo la Umoja wa Mataifa FAO, Mfuko wa Fedha wa Kimataifa wa Maendeleo ya Kilimo IFAD, Shirika la Watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF, Mpango wa Chakula wa Ulimwengu WFP na Shirika la Afya Duniani WHO. Ripoti zilizotolewa kabla ya ripoti hiyo mpya tayari ziliionya dunia kwamba usalama wa chakula kwa mamilioni ya watu, miongoni mwao wengi ni watoto, ulikuwa hatarini. Kwa bahati mbaya, janga hilo linaendelea kufunua udhaifu katika mifumo yetu ya chakula ambayo inatishia maisha na maisha ya watu duniani kote, wakuu wa mashirika matano ya UN wanaandika katika dibaji ya ripoti hiyo ya mwaka huu. Toleo la mwaka huu juu ya hali ya usalama wa chakula na lishe duniani ndiyo tathmini ya kwanza ya aina yake ulimwenguni katika enzi za janga hili. Wanaendelea kuonya juu ya hali tete, ijapokuwa wanaeleza kwamba matumaini mapya ya kuongezeka juhudi za kidiplomasia katika kukabiliana na hali hiyo. Maximo Terrero, mkuu wa uchumi wa shirika la FAO, alisema ugunduzi mkuu wa mwaka huu kwenye SOFI ni kwamba hata kabla ya janga la COVID-19 dunia ilikuwa bado haiko njiani kutokomeza njaa pamoja na utapiamlo kwa kila aina ifikapo mwaka 2030.
Conflict, climate change, economic downturns have also challenged efforts to achieve food.
Migogoro, mabadiliko ya hali ya hewa na kuporomoka kwa uchumi ni mambo yaliyosababisha kupunguza juhudi za kufikia usalama kamili wa lishe. Kwa upande wa takwimu za mwaka wa 2020 tunapata kuwa kati ya watu milioni 720 hadi 811 kote ulimwenguni wanakabiliwa na njaa mnamo mwaka 2020. Idadi hii ni takriban watu milioni 118 zaidi ambao walikuwa wanakabiliwa na njaa mwaka 2019.
Terrero anaongeza kuwa maana yake ni kwamba watu milioni 418 zaidi wana utapiamlo huko Asia na kiasi cha watu milioni 282 zaidi wana utapiamlo barani Afrika. Na katika Amerika ya Kusini pia tumeona kuongezeka kwa asilimia 9.1 idadi ya watu wana utapiamlo hii leo, lakini ongezeko kubwa la njaa lilikuwa barani Afrika. Ripoti hiyo inasisitiza umuhimu wa kubadilisha mifumo ya kuzalisha chakula ambayo ni muhimu kufikia usalama wa chakula, kuboresha lishe na kuweka lishe bora kwa wote.
This year report makes an important call that we need to really act and transform the agri-food systems.
Ripoti ya mwaka huu inatoa wito muhimu kwamba tunahitaji kuchukua hatua za kubadilisha mifumo ya kuzalisha chakula na kilimo. Tunakabiliwa na changamoto kubwa ya ongezeko la lishe duni ya watu milioni 118. Tuna watu bilioni 3 ambao hawapati chakula chenye lishe bora. Tuna ongezeko kubwa la kudumaa na tatizo la unene kupita kiasi.
Ripoti ya mwaka huu inatoa mapendekezo 6 yanayoweza kuongeza kuleta mabadiliko katika kushughulikia athari mbaya zinazopelekea ukosefu wa chakula pamoja na utapiamlo. Moja ya suluhisho kuu ni kujumuisha maendeleo ya binadamu na sera za kujenga amani katika maeneo yaliyoathirika na migogoro, na pia kuongeza mimea inayoweza kuhimili mabadiliko ya hali ya hewa katika mifumo ya kuzalisha chakula. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.